Aidha, Umoja wa Afrika iliteua Tanzania mwaka 2011 kuwa mratibu wa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika ambayo pamoja na mambo mengine imetoa kipaumbele katika uhifadhi wa kazi ambazo alifanya baba wa taifa na mashujaa wenzake katika ukombozi wa Afrika. Ni katika msingi huo serikali kwa kushirikiana na UNESCO imekarabati studio ya iliyokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam zilizopo barabara ya Nyerere na kuwa kituo adhimu cha kuhifadhi na rejea kazi ya baba wa taifa. Serikali vile vile inaunga mkono juhudi za taasisi kadhaa nchini katika kuhifadhi amali za urithi wa kumbukumbu za baba wa taifa. Baadhi ya taasisi hizo ni kama ifuatavyo: Maktaba ya Taifa Dar es Salaam, Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam, Makumbusho ya Mwalimu Nyerere Butiama, Ofisi ya Kumbukumbu ya Nyaraka za Taifa, Taasisi ya Mwalimu Nyerere, vituo vya televisheni vya TBC pamoja na ITV. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, serikali imeiteua wilaya ya Kongwa Dodoma kuwa kituo kikuu cha kumbukumbu za ukombozi wa nchi yetu ambapo miundombinu kadhaa ya uhifadhi wa historia itajengwa zikiwepo kazi adhimu za baba wa taifa. Asante.